Bwana Yesu asifiwe. Naitwa William Matano. Nataka kushare kitu kidogo na nyinyi. Na story yangu ni fupi ya watu wawili ama marafiki wawili. Hawa marafiki wawili walikuwa wanaenda kazi pamoja, kanisani pamoja na wako mtaani pamoja. Mmoja alikuwa akitoka ibada ikiisha, yeye anatoka, hamwambii mwenzake kule anakwenda. Akitoka kazini lunch anaenda na mwenzake hajui kule ambapo anakwenda. Rafiki yake akabidi aanze kujiuliza huyu ni wapi anakwenda. Akabidi kumfuatilizia kuangalia ni wapi kwenye rafiki yake anaenda. Saa akapata kuna mahali anaenda ni kwa nyumba nyingine moja. Hiyo nyumba iko na bibi na ni kipofu. Yule bibi akawa huyu rafiki yake anaenda kusafisha nyumba pale na kufanya usafi na kumlisha yule bibi tena. Rafiki yake akaendelea kufanya hivyo. Alivyofariki, rafiki yake akaendeleza ile kitu ambayo rafiki yake alikuwa anafanya. Akawa anasafisha kila kitu. Ikafika wakati wa kumlisha yule bibi tende. Alipomlisha bibi tende, bibi akamwambia, kwani rafiki yako amekufa? Huyu akamuuliza, umejuaje kama rafiki yangu amekufa? Akamwambia, rafiki yako alikuwa ananilisha tende na kutoa ile tembe ya ndani, lakini tembe yako umelisha tende ikiwa na tembe tayari. Sasa nimejua rafiki yako amefariki. Hii story inatufundisha kwamba ni nini utakumbukwa nayo hapo nyuma utakapoondoka kanisani, kazini, mtaani, ni nini ambao utajifundisha nayo, ni nini ambao watu watakukumbuka nayo hapo baadaye. Haya maisha ni mafupi, tunaweza yatumia vizuri na tukasaidia watu. Ukiondoka watu wakukumbuke nayo ni nini ambacho kile ambacho kizuri umekumbukwa nacho. Tufanye maisha haya kuwa na wakati mzuri. Utakapoondoka ama bado uko hapa duniani, yatengeneze maisha yako vizuri ili uweze kukumbukwa. Edha kanisani pana mchango mzuri na watu, edha kazini ama mtaani, ili utakapoondoka ili watu waweze kukukumbuka nayo. Kitu kingine ni kwamba kinyume chake, labda ukiondoka watu watasema afadhali yule ameondoka, alikuwa hivi na hivi. Lakini kitu kizuri ni kwamba uondoke ukiwa watu watakukumbuka na kile kizuri ulichokifanya. Ni kina nani ambao wataendeleza kitu ambacho wewe ulikuwa unakianzisha ama ulishawahi kukianzisha? Jambo hili ni sisi kukaa kama vijana na kama wazee na kama wamama kufanya kitu kizuri kwa kila mtu. Edha labda sio babako, sio ndugu yako na sio familia yako, unaweza saidia mtu kitu na baadaye akukumbuke nacho. Hata kama si pesa, hata kama sio mali, hata kama nini, lakini ushauri unaweza msaidia ili akaweze kukumbuka nayo hapo baadaye. Ni hayo, ni machache tu, na Mungu atawabariki. Ila tutafakari haya maneno na kuyafanyia kazi. Mungu awabariki. Asanteni sana.